Bahati.
Okay.
Kwa tulikuwa tunapasua kuingia porini sasa, tukakimbia, kimbizwa, inakuja gari, kwa usalama wenu, simameni, usimame.
Kwa mguu. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Sasa kwa sababu wale umri umeenda, si wakasimama.
Mm. Kina nani?
Huyo mzee wa Kipiku na Kikonyo, si wakasimama, wakanyosha mikono.
Eh, eh. Okay. Mm.
Baba walipigwa risasi za miguu, maana watu walikuwa wanatafutwa, kuna matukio mengi ambayo walikuwa wamefanya, lakini sasa hawapatikani.
Mm. Okay. Okay.
Pigwa yani kwa chekecheke, waliharibiwa kabisa huko.
Miguu yani imeharibika kabisa.
Ni askari risasi tu zinalia huko na kelele tu.
Mm.
Nilikimbia sikio, mtumishi wa Mungu. Sasa nakimbia sijui na kuelekea, lakini ni pori kubwa.
Yeah. Mm.
Nilikimbia mtumishi wa Mungu siku mbili niko porini. Hakuna chakula, nina hela lakini hakuna chochote.
Mm. Hakuna cha kununua.
Nikafika mahali nikakuta kuna sehemu mwamba umepasuka, ni wanyama tu nakutana nao.
Mm. Okay.
Pamepasuka, nikaficha ile bunduki kubwa, bastola nikabaki nayo.
Mm. Okay.
Nikakimbia, nikaenda nikajikuta natokeza maeneo karibia na Namanga.
Okay.
Kijiji cha ndio ufike Namanga.
Mm, mm, mm.
Siku ya pili hiyo.
Mhm.
Basi nikasimamisha matatu, matatu ni aisi ambazo zinatoka Nairobi zinakuja Namanga.
Mm. Okay.
Ikanipakia, ikanishusha ndani Kenya.
Mm. Mhm.
Nikapita nyuma sokoni. Kuna sehemu kuna Freeland, kuna nchi ambayo haina mmiliki kati ya mpaka na mpaka, ndiko kuna soko.
Okay. Okay.
Kuna nikazungukia sokoni, nikapita huko nikatokea Tanzania, kaja zangu Tanzania.
Mm. Mm.
Kamaliza wiki, nikarudi Nairobi.
Okay.
Nikaenda nikakuta huko hospitali
Mm. Walikamatwa kwa hiyo.
walikamatwa.
Okay.
Serikali ilikuwa inataka ipate listi ya wale watu, maana walikuwa wengi.
Mhm. Okay, okay.
Kwa wako pale hawapei chakula.
Mm.
Nikamwambia mke wa Kikonyo, nikamwambia unajua ni ujinga, utapoteza mume hapa.
Mm. Okay.
Kwa mimi nikaenda kumsalimia jirani mmoja, kaongea naye, kampelekea chakula, kama nitakuwa nakuletea chakula wewe.
Mm. Mm. Mm.
Naye kumbe ni mtu ambaye alipata shida lakini ndugu zake hawajui, kwa hiyo hana mtu yote wa kumsaidia.
Okay, okay.
Kwa akaona yeye naye ni muujiza.
Okay.
Nikamwambia ila sasa usiku mnapolala wakati manesi hawapo na askari, kwa sababu hawalali hapa, wanalala kule nje, wapeni chakula.
Mm. Hawa.
Kwa akawa anawatembezea chakula.
Okay.
Kwa akaanza kushangaa mbona watu, kwa sababu walitaka wakishatoa maelezo wafie pale, na ni kawaida hiyo, hata kwetu ipo.
Okay. Yeah.
Yaani kwa mimi nilifanya matukio hivi vitu navijua sana.
Mm. Okay.
Nitakuja kueleza story kwa watu wangu ambao waliuawa.
Sawa.
Basi tukaanza kutengeneza.
Mm.
Uzuri wa Kenya, napenda kesi ya Kenya
Mm.
ni ushahidi ambao mnaufanya kwa vitendo, sio kwetu maelezo tu.
Ah, ni
Kuna practical ya kwamba okay, nilikukamata nikakunyang'anya gari, ile lori ilirudishwa na ikawa iko mahakamani, na mimi nilienda mahakamani kipindi hicho.
uthibitisho kamili wenyewe ule. Mm. Okay. Okay.
Kinachofanyika, okay, ulichukua muda gani? Sasa almost dakika 10.
Mm.
Kama kwa unaweka dakika 10 azidi wala zipungui.
Mm. Okay.
Akasema ndio.
Mm.
Baba, mnaingia uwanjani.
Okay.
Mahakama iko hapo, sio mahakama zetu za ndani.
Mm. Okay.
Fika pale, kwa hiyo unakuja kama vile unaongea na wewe, mnaingia kwenye gari.
Mm.
Kwa hiyo zikipungua kesi haipo, zikizidi kesi haipo.
Ah, okay. Zichezee mule mule.
Yap.
Okay.
Hata zenze 9.5, 10 na pointi, lakini sio zizidi au zipungue.
Mm. Okay, sawa.
Sasa tukio lilifanya pale ndani ya dakika 3 washamfunga siku nyingi, hata kelele zipiga.
Mm. Okay.
Kutoka pale ile kesi kaamuliwa achiwe huru.
Wachiwe huru.
Ila askari wakasema okay, juu mmeshinda, lakini tukiwapata.
Mm.
Akaambia kwenda na yako. Yani sasa unajua kule kuna kitu kimoja, yani askari unaweza kumwambia chochote.
Yeah.
Yani Kenya unajua maendeleo yenyewe yanataka gari ya kutokuwa na nidhamu.
Okay.
Kwa tukaondoka tukaimba gari maeneo ya Eastleigh. Eastleigh ni mtaa ambao wanakaa Wasomali.
Haya, kabla ya hapo mtumishi.
No.
Turudi hapa. Hawa mliachiwa huru wote wawili, watatu. Wale wawili.
Wao mimi si nilikimbia, wale wawili ndio walioachiwa huru.
Okay.
Kwa mimi nilienda tu kama msikilizaji wa kesi.
Msikilizaji.
Yeah.
Kwa mambo yote hao walikuwa wanajibu hawa.
Ndio.
Hawa.
Ndio.
Okay. Sheria za kule au utaratibu wa kule uko vipi? Kwa sababu hawa kama wameshinda kesi na wako vizuri na walishapigwa risasi, kuna chochote?
Ndio.
Kwa sababu unaonekana kama mtu umempiga risasi na ameshinda kesi, so umempiga kimakosa au eh?
Askari kawaida hawafanyi kazi kwa makosa, na Kenya wanaamini askari sana.
Eh. Ah. Okay.
Ila wanachojua ni kwamba wamezidiwa maarifa na waizi.
Mm. Ah, okay.
Ndio maana akawaambia tukiwapata Tukipatana, yani maana yake hakuna shida.
Mm. Mm. Ah, okay.
Hii imeshinda yetu tukikutana.
Mm.
Sasa na wenyewe naambia najua tukutane.
Okay.
Sasa kwa tulikuwa tumeondoka. Sasa nikamwambia sasa mmetoka jela hamna hela.
Mm.
Mpendwa, ni siku hiyo hiyo.
Okay.
Yaani siku hiyo hiyo nikamwambia mimi niko na kabunduki.
Mm. Okay.
Juu tukaibe muende nyumbani mko na chapaa.
Okay.
Kienda nyumbani uko na doo, hata heshima itakuwepo.
Yeah.
Kwa tukaenda tukakamata gari pale Eastleigh.
Mm.
Nikaenda nikakodi gari, nikaambia tangulia sehemu fulani, wakatangulia, kakodi gari.
Mm.
Kwenda kumnyang'anya yule mtu gari, tukamkuta alikuwa na shilingi 150,000 ya Kenya. Ni hela nzuri sana.
Mm. Okay.
Lakini pia alikuwa na simu.
Mm.
Afa alikuwa na vyakula ameweka kwenye buti, sasa sijui kama ametumwa vipi.
Okay.
Tukaondoka na ile gari.
Mm.
Kuja na ile gari, tukafika maeneo yaitwa Mlima wa Salama, Mlima Salama. Kuna sehemu kuna mlima mkubwa sana wakati unaanza Mtito Andei nje panda ya Machakos.
Yeah.
Fika pale
Mm.
kidogo alikuwa anaendesha mzee wa Kibiko Mungai.
Okay.
Anataka kuovertake semitrailer, akashangaa kuna semitrailer iko mbele yake hapa inapanda.
Okay.
Si akarudi nyuma semitrailer akagonga.
Ah, okay.
Kwa tukapata ajali pale.
Okay.
Kupata ajali hakuna gari.
Mm.
Yaani hakuna gari kabisa.
Imeharibika.
Yaani ile aliyoona inakuja hamna gari.
Mm. Haionekani gari.
Ni kama mazingaombwe fulani hivi.
Ah, okay.
Ila maeneo ya Eastleigh huwa wanasifika kwa uchawi sana kwamba hakunaga mtu anayeiba pale.
Ah, okay.
Sasa mimi nikamwambia okay, usijali. Tukashuka haraka haraka, tukawa tunatembea na plate number kwamba tukishavuka mpaka wa Tanzania tu unabandika plate number.
Mm.
Habari ya insurance na nini huko unachana nayo, unabandika namba tu hapa nyuma.
Okay.
TZ.
Ionekane ni ya Tanzania.
Inaonekana Tanzania. Nani usiku tunapita asubuhi asubuhi ile na hakuna mtu ana.
Okay. Anaona.
Kwa sasa tukaacha namba kule, tukaacha spana za kufungua plate number, tukaacha vitu vingi mle ndani.
Mm. Mm.
Tukapanda kwenye lori, ile panic sasa.
Okay.
Nikamwambia gari yako haijaumia, maana alishuka akaangalia haijaumia popote, tuligonga pale kwenye tairi pale nyuma pale.
Mm. Okay.
Na yetu ni gari ndogo.
Okay.
Kwa hiyo ile gari iliisha, akaenda mbele kidogo, tukamwambia tushushe, akatushusha, tukapanda matatu, tukapita pale pale tukuta askari wameshafika.
Okay.
Tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, kufika nyumbani tu kwenye TV tayari tukio limeshatangazwa.
Habari.
Faster, yani kule wako faster.
Okay.
Sasa akasema, juu leo kuko na nuksi, acha tukae.
Mm.
Nikamwambia kaeni.
Okay.
Mimi nikaenda mtaa ule ule nikaiba gari.
Okay.
Yaani mtaa ule ule.
Mm.
Nikaenda nikamfunga jamaa nikamtupa mwenyewe.
Yeah.
Nikapita pale pale.
Yeah.
Nikasema, mudhe kwana atirere, nikuweka muno. Hiyo ni salamu ya kule sasa.
Yeah, yeah, yeah.
Alafu nikapita na gari, nikaja nikauza 700,000.
Mm.
Nikarudi kesho yake nikamwambia, mimi nilichukua kagari na juu nishapata chapaa hii.
Uh-huh.
Juu nyinyi na uoga wenu mtakufa.
Yeah, yeah.
Akasema haki, tumepata jembe.
Mm.
Na uko mgumu wewe. Sasa wananisikia, sasa kichwa kinavimba sasa.
Yeah, yeah, yeah.
Kaambia juu kuko na chapaa sehemu inatoka Machakos inakuja Nairobi, lakini huyu ako na hii chapaa ni mkuu wa jeshi.
Mm. Yeah. Mm. Ni mkuu wa jeshi.
Yeah.
Okay.
Kaambia wala msijali.
Mm.
Hiyo ndio unaenda kufanya.
Okay.
Ilikuwa inakuja Nairobi, kabla hajafika Nairobi kuna sehemu inaitwa Sunrise, kuna kiwanda cha maua, kwa ilikuwa inaingia hapo inachukuliwa na ndege ndogo hiyo hela.
Mm. Okay.
Kwa kama milioni 20 za Kenya hivi.
Okay.
Kaambia tuendeni. Sasa ile gari tukakosa gari ya kwenda kuifungia kwa sababu tulikuwa tunafanya wizi.
Mm. Mm.
Okay, nikawa nimekuja nimeiba gari mwenyewe, nimekuja nalo, nimeuza, nikarudi kule.
Mm.
Kaambia hela ipo. Ndio tukaenda tukafanya issue ya kwenda kukamata hiyo hela ambayo ni ya mkuu wa jeshi sasa.
Yeah. Mkuu wa jeshi. Taarifa kama hizo huwa mnazipataje?
Ndio.
Kipindi hiko zilikuwa zinapatikanaje kipindi hiko?
Ukishagia zinapatikana kirahisi tu.
Mm. Mm.
Labda nikuulize swali, nikujibu kwa kukuuliza swali.
Ndio. Sawa.
Taarifa za mimi umezipata wapi?
Nimeunganishwa, nilipewa na mawasiliano yako na Pastor Leonard Dionis.
Sawa, sawa.
Hiko nimepata toka kwa mtu.
Usingekuwa na hii fani, je, ungepata taarifa zangu?
Mm. Ni ngumu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa kwenye hiyo fani ni rahisi, kwa sababu niseme kitu kimoja kwamba wewe ukifika mahali
Mm. Mm.
watakao kupokea wengi ni watu wa sampuli yako, hata kama hawaifanyi kazi, lakini ndani yao kuna hicho kitu, kutakuwa na connection fulani.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Tutakuja kuelezea mwishoni mbeleni, Nilivyokaribishwa kwenye mji wa Shinyanga na mtu ambaye sio mwizi, yani aliniona tu stendi, kaambia njoo.
Mm. Mm. Okay.
Tukakaa mahali, kaambia sasa kuna pesa inapita hapa.
Mm.
Hajui, yani ndio mara kwanza ameniona, kwa mara kwanza naingia Shinyanga.
Okay.
Kama kuna pesa inapita hapa na mfuko na baskeli, ila nyuma kuna askari mwenye bunduki.
Mm. Mm.
Kwa connection katika ulimwengu wa kiroho, mchawi anapokelewa na wachawi, mwizi anapokelewa na waizi.
Okay, sawa. Sawa.
Na wanaotoa information za wizi wanawajua waizi, yani wao na waizi ni kitu hiki, ila huyu anaingia front, huyu ni mtu wa taarifa.
Mm. Kimoja. Mm. Okay, sawa.
Kwa tulipata taarifa kwa sababu kuna watu wanajua kabisa kuiba hawawezi, ila ni rahisi kupata taarifa.
Mm. Okay.
Taarifa hizi mara nyingi huwa zinatolewa na watu wafanyakazi wa ndani, na hii mara nyingi watu wajue kumfukuza mfanyakazi wa ndani kazi ni kujihatarishia maisha.
Okay. Mm. Okay.
Anajua mambo yako yote, sababu unasema mwachia nyumba anakaa mwenyewe, kwa anajua kila kitu.
Okay, sawa. Mm.
Na nyingi tulikuwa tunazipata design hiyo, wafanyakazi wafukuza watu sheli, wafukuza watu kwenye makampuni, kwamba hela inatoka hivi na ingia hivi.
Okay. Okay, sawa. Mm. Mm.
Kwa tulipata, wewe alikuwa ni mfanyakazi kwenye familia, kwa na ni kanuni ile ilikuwa inasafishwa hivyo.
Okay. Mm.
Na siku hiyo uzuri kwamba hakuwa anaisafisha huyo mkuu, habari vijana wake, ila ni ya huyo.
Yeah. Okay. Mm.
Basi nikamwambia sawa, hiyo gari tutaihijack wala usijali.
Mm.
Ikafika, tukaenda hiyo barabara ya Machakos, kasimama, kaja Hilux 2.8.
Mm. Mhm.
Kaambia ndio hiyo hapo.
Mm.
Piga risasi za kutosha katikati ya barabara.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa na ujasiri, wewe tembea spidi zote barabarani.
Okay.
Nikisimama kwenye lami, utasimama iwe unataka, iwe hutaki.
Mm. Okay.
Kwa gari simama pale.
Okay, mlivyo target mlikuwa pembeni na barabara, gari inapita hivi.
Ndio.
Eh.
Yaani kuna mtu unakuta yuko mbele, kuna mtu katikati, alafu nilikuwa sema hiyo hapo.
Mm. Mm.
Hiyo inakuja hapo nyekundu.
Ah, baada ya gari kumpita eneo alipo kule yeye.
Yep.
Okay.
Kwa hiyo ukishaambiwa hiyo hapo, unatokeza katikati ya barabara.
Mm. Unasimama hivi. Kwa gari inakuja ile.
Yep, katikati.
Ah, okay, sawa.
Kwa unachomoa tu unapeleka kwenye kioo.
Mhm.
Na mimi kwa sipendi sana kwenye tairi kwa sababu nataka niondoke na gari. Sasa ukipiga kwenye tairi inakuwaje?
Na. Eh, gari itashindwa kutembea.
Kwa mimi kwa lenga kioo. Mwaga kioo chote utasimama tu.
Okay.
Sababu una roho ya plastiki wewe.
Eh,
Na Kenya unajua bunduki tofauti na Tanzania.
ndio.
Basi kasimama pale tukachukua gari.
Amekufa hajafa.
Hakufa mtu.
Ukilenga haulengi kwenye alipo mtu.
Unalenga katikati tu, unalenga katikati ya kioo.
Ah, okay. Ah, inabidi uwe na shabaha, maana gari sina ikienda inakuwa kama inacheza cheza fulani au?
Ndio maana yake, lakini kumbuka nikwambia nimepitia jeshi.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na utulivu kwenye bunduki, nilikuwa sina pressure.
Sawa. Eh.
Basi gari kasimama, tukakamata ile gari,
Mm. Mm.
tukawashusha, tukaingiza porini, tukaondoka na gari.
Mm. Okay.
Kumbe tumechukua ile gari, kumbe ile ilishatangulia.
Ah, okay.
Commission ikawa, lakini mtumishi wa Mungu, hakuna siku tulikimbizwa na helikopta kama siku hiyo.
Imefeli. Okay.
Kuna siku tulikimbizwa kama siku hiyo.
Mm.
Kimbizwa sana, yani nilikimbia mpaka nikakuta mahali kuna tope.
Mm.
Nilikula tope, nasikia kiu, yani nimebanwa.
Mm.
Baadaye baada ya nusu saa ndio nashangaa nzi mdomoni. Sasa ni kunywa mkojo wa tembo wa punda, mimi sielewi vizuri. Yaani baadaye ndio naona nzi, sikusikia harufu.
Okay. Mm.
Nilijua nakunywa maji.
Mm.
Baadaye tulitembea kwenye ile pori muda kama wa masaa 18 hivi.
Mm. Mm.
Ndio tukaja kukuta barabara kubwa.
Okay.
Tukarudi Nairobi.
Mm.
Nairobi kesho yake tukachukua gari ndogo maeneo ya Kiambu, tukaja nalo.
Mm. Okay.
Pamoja nalo kuna mzee mmoja tu, mzee wa Kibiku, mzee Kikonyo, akacheza ujinga fulani hivi.
Okay.
Sikuwa na magano kama tukamata gari leo vitu vyako.
Yeah.
Yeye akamuingiza mke wake kwenye mission
Mm.
awe sehemu ya watendakazi ili apate mafungu mawili.
Okay. Ah, ya kwake na kutoka kwa mke wake.
Ya kwa double portion.
Okay.
Sasa ujinga aliyofanya, zamu hiyo ilikuwa ni zamu yangu kupata simu.
Mm.
Na ile iliyoko ndani ya mfuko wa dereva, yeye akawahi akamsachi, akachukua shilingi 20,000
Okay. Mm. Mm.
na simu.
Mm.
Alafu akampa mke wake, alafu akafika mahali akamshusha.
Okay.
Mke akaondoka.
Mm.
Kwa tukaja tukafahamu Mtito Andei mahali ambako ndio tunauaga zile car truck.
Okay.
Fika pale nikamwambia mzee Kikonyo, chapa iko wapi?
Mm. Okay.
Kwa sema do iko wapi?
Mm. Mm.
Na ile simu bibi yangu ameshuka nazo.
Mm.
Kaambia okay, bibi yako.
Okay.
Kule bibi ni mke.
Okay, sawa.
Kaambia sikuongea kitu.
Kataka tutoke porini.
Okay.
Tukatoka pale kurudi kwenye lami.
Mm.
Tuko Mombasa Road.
Okay.
Tumetembea tukafika mahali ambako ninaona kabisa hapa. Kaambia mzee Mungai wa Kibiku, simamisha gari.
Mm.
Kaambia mzee Kikonyo, haya shuka chini.
Mm.
Nilikuwa na simu, nikamwambia shika simu hii hapa.
Mm.
Waambie polisi tumeiba gari.
Okay.
Alafu nikirudi Nairobi tutasomana namba.
Mm. Okay.
Sasa walikuwa wananiogopa kwa sababu kiukweli anajua ningetoka ila ningerudi ningemuulia nyumbani, alikuwa anajua hicho kitu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa mwenzangu dereva akaniambia, ndugu yangu tumemchukua mke wake anaona eti juu itakuwa mbaya kwangu nikirudi Nairobi naweza nikaenda jela.
Mm. Okay.
Juu achana na hivi vitu.
Mm.
Kaambia wewe, tukaja mpaka Tanzania tukauza gari.
Mm.
Nikamwambia kwanza leo tusizoeane.
Okay.
Nairobi nitaiba mwenyewe. Na mkifanya mchezo nakuja kuiba mpaka nyumbani kwenu.
Okay.
Na walikuwa wanajua hiyo.
Ukisema umesema.
Nikisema nimesema.
Okay.
Mzee Mungai akaniambia hapana, usifanye hivyo.
Mm.
Basi tukaachana.
Mm.
Nikawa naenda Nairobi mwenyewe kuiba sasa.
Mwenyewe tu? Mhm.
Nikafika Namanga pale, ikaja gari moja ya Tanzania ambayo ni 2.8 Hilux.
Mm.
Ilikuwa ya kubeba mbegu, mbegu za mahindi.
Okay. Mm.
Sasa pale wanaitaniaga, yani maana yake kama mtu anaenda Nairobi, kuna ile magari ya private yanaibaga watu ili wapate hela ya mafangala, hela ya mafuta, hela ya chakula.
Kusafirisha watu.
Ya, nikaitiwa hiyo.
Okay. Mm.
Sasa kipindi hicho nimeanza nimebuni mbinu mpya, sitembei na bunduki yenye risasi kamili kwa sababu nikiingia Kenya, sababu wakikamata lazima upige risasi.
Mm.
Kwa risasi nashika toy tissue, nazifunga kwenye tissue, nazishika mkononi, bunduki naivaa.
Mm. Okay. Ah, okay, sawa.
Lengo ni kwamba askari ikitokea akinikamata nikifanya hivi, si nimezitupa, zitatoka kwenye tissue.
Mm. Eh. Okay.
Akiziokota ni za kwake.
Ah, ni za kwake. Kwenda kupimwa.
Ndio maana yake.
Ah, kwa tishu ni kuzuia kuzishika.
Yep.
Ah, sawa.
Kwa akiziokota anajua yeye alikozitoa.
Sawa. Mm. Okay.
Kwa mimi ni bunduki sawa, sina shida, nisimamia miaka 3 tu.
Eh.
Tumeenda tukafika kwenye daraja moja mahali panaitwa Sunrise.
Mm.
Daraja zuri tu.
Mhm.
Nikamwambia dereva, sasa ni Mtanzania, nikamwambia sasa nimekunywa maji mengi afu sasa nasikia tumbo linanivuruga. Hebu naomba tafuta sehemu nzuri niweze kujisaidia.
Na mko wengi mmekodi?
Tuko wawili, yani mimi na dereva tu.
Ah, okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo tukashuka, nikashuka akasimama pembeni ya barabara, nikaenda darajani, nikachukua risasi nikaingiza kwenye bastola, nikaikoki vizuri, afu nikarudi.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anasoma SMS kwenye simu, nikazunguka upande wa pili,
Mm.
nikafungua mlango, afu nikapiga risasi hapa hivi kwenye mguu.
Mm. Kuna mguu wake.
Katikati hapo yeye.
Okay.
Akanyanyua mguu kwa hauka kwenye accelerator na ule mguu akaunyanyua, kwa hawezi kupeleka kwenye accelerator, ameung'ang'ania hivi.
Okay. Okay.
Kwa mfano nikamvutia chini, kaingia kwenye gari.
Mm. Mm.
Kuna Wamasai wakawa wanachunga chunga pale, wakawa wamekuja, akapiga risasi juu akalala chini.
Okay.
Basi kapita 504 ya kwanza, 504 ni gari ilikuwa inabeba abiria.
Mm.
Wakasimamisha. Kenya huwezi kusimamisha gari barabarani umepata shida, hawasimami.
Hawasimami.
Wanajua hapa tunapigwa.
Okay.
Yaani wamekaa kiwizi wiki, tahadhari tahadhari tu.
Wanajua. Aha.
Kachukua ile gari, nikaenda nayo mpaka Nairobi.
Mm.
Nikaenda maeneo ya Dandora Phase 1, kuna mtaa, ni mtaa wa Wakora.
Mm.
Dandora Phase 1 mpaka Phase 5 ni mtaa wa Wakora.
Wakora ni kina nani?
Wakora ni watu wabaya baya, wababe wababe, waizi waizi tu, yaani hasa waizi wapiga bunduki yani.
Wahuni. Okay.
Ndio hiyo mitaa hiyo.
Eh. Mm.
Unasikia kuna Mungiki, yani ndio mitaa ya Mungiki hiyo sasa.
Okay, sawa.
Nikaenda, nikafika mahali nilikuwa na nilipangishaga chumba. Nikafika nikaanza kuvunja kwa sababu ile gari walikuwa wameprint namba za TZ kwenye vioo vya taa na vioo vya side mirror.
Mm. Ndio.
Kwa nikaanza kuvunja side mirror, vunja vioo, nachochunga nisivunje bulb tu.
Mm.
Ilikuwa ina fiber board, ile bodi la kupanda hivi ile.
Eh.
Nikalivunja, ikabaki pick up.
Mm. Okay.
Alafu nikaingia kwenye gari.
Mm.
Yaani imeliba muda wa saa 11 hivi jioni mpaka saa 2 nimeshaanza safari narudisha Tanzania.
Mm.
Kupitia Mombasa Road sipiti huko sasa.
Eh.
Tembea nalo wewe nikikuta beria, mzee kwa nata nikuta askari.
Mm.
Nachokifanya mimi nilikuwa sifungi kifungo kimoja, nilikuwa nafunga kifungo kimoja kwa naweka bunduki hapo.
Mm.
Kwa nikichomoa, nimeshaikoki mimi napiga tu.
Ah, okay. Na kila kitu shakiseti tayari. Okay.
Kwa nikifika nachomoa bastola.
Mm. Mm.
Nachokifanya na kamata mkono huu, maana siwezi kuchomoa simu, mkono wetu huko huko hivi.
Mm.
Naweka mkono huu afu naweka kwenye kioo hivi.
Mm.
Avemu the kwa nati anatoa 500, kama ni 50, kama ni 20 ya noti natoa dirishani.
Ah, okay, sawa.
Akiipokea ana usalama, asipoipokea lazima nimpige risasi tu.
Mm. Ah, okay.
Sasa mnajua kimenuka, ndio maana yake.
Ah, sawa.
Mwana kwana tia ya tirere ni kuweka mno sawa mudhe, ukimpa na askari hawalani hela wa Kenya. Hela yoyote hata 20 unapokea wao.
Mm. Na unachukua.
Kwa unaona imetulia, nikapita zangu.
Mm.
Unaenda wapi? Nikamwambia nafika hapo Taveta, naenda garage.
Mm.
Si nimelivunja vunja, kaonekana nilibovu.
Okay. Mm. Eh, nilibovu eh.
Kaja mpaka Taveta. Taveta nikawa napita kuna geti la mazao linaitwa kwa Mandara.
Eh.
Kufika pale nikamwambia naenda hapo TZ kusalimia nyumbani maana Warombo wengi wako Kenya.
Okay.
Nikamwambia nafika hapo nyumbani utolile kwenda kusalimia narudi.
Mm.
Na juu gari imekuwa hivi, naambia nimekuja garage juu nikaona nisinge garage kwanza niende nikasalimia nyumbani afu nitarudi.
Mm. Okay.
Asa mudhe, ukishatoa hela tu yani meno nje kila kitu mambo yanaenda.
Safi.
Nikatoka na gari.
Mm.
Kaja nikauza gari milioni 7. Ndio gari ya kwanza nilipiga hela.
Milioni 7. Okay.
Baada ya hapo nikasema sasa kutembea na kidhibiti masaa 19
Mm. Ni hatari.
nitakufa kijinga.
Okay.
Nikaanza kuiba keshi.
Okay.
Kwanza kabla sijaanza kuiba keshi, nikaambiwa kuna mahali kuna hela keshi ya kuzuia magari ni barabarani.
Mm. Okay.
Nikaambiwa kuna mzee mmoja aitwa mzee Wanakiete, ni Mpare, alikuwa anakaa Mofipro kichwa ng'ombe mbele ya Mwanga tu kama unaenda Dar es Salaam.
Mm. Ndio. Okay.
Nikawa nimeenda huko juu huko, kufika kwake nikapitia dukani, nikamkuta mke wake yupo, nikamwambia tusianze hapa.
Mm. Mm.
Nimechukua vijana sasa, nimeshaanza kutengeneza timu. Hapo nimekuja nimetengeneza timu ya watu watano sasa.
Ah. Okay.
Kwa nawaingiza ndani namna gani ya kushika bunduki, namna gani kwamba unaponyoshea kitu hivyo ukikiona kile kimtutu kimelenga pale, kuna degrees ngapi, kuna sentimita ngapi hiyo bunduki itanyanyuka wakati sasa inatoka.
Okay. Mm. Okay.
Kwa namuelekeza, kwa anajua akilengesha anajua hapa nitapiga kiuno, anajua.
Okay.
Alafu nampa testi sababu mtu akiweka maji kwenye ndoo au kwenye plastiki akipiga, hata kama mtu yuko chumba cha pili hawezi kusikia, kutoka fanya zoezi ndani.
Mm. Mm. Ah, okay. Ah, ndani mko kwenye chumba tu na zisikiki.
Hawezi sikia. Hawezi sikia.
Kwa hiyo bunduki inakuwa inaingia kwenye maji au?
Risasi ile ukipiga, unafunga mfuko wa maji pale mbele.
Eh.
Ikipiga ikapita kwenye maji risasi, usikii mlio.
Kwani mlio unatokana na risasi inapogusa sehemu au inapotoka kwenye bunduki?
Inapotoka hakuna impact ya mlio kubwa itakayotoka kama ule mtutu risasi ilichomoka pale, ikachomoka ndio ikaacha, utasikia hiyo pa.
Eh. Mm.
Lakini hapa ndio utasikia kada.
Ah, kwa mlio wa hapa ni kidogo.
Mlio hapa ni wa nyundo tu wa hapa.
Ah, okay. Eh.
Kwa sababu pale panakuwa pamezibwa, risasi ndio iko hapa ambako ndio baruti inapigwa ili isukume ile risasi.
Okay. Mm. Ah, okay.
Kwa mlio ukirudi huku maana yake utarudi na ganda. Sasa ganda halina sehemu ya kupita huku. Huku kuna nyundo.
Ah, okay. Sawa.
Na ndio maana utakuta ikitoka ndipo na cheche utaiona. Na ndio maana nakwambia risasi ikikupata, maana ukiisikia haijakupata.
Mm.
Ikikupata uisikie hata wewe.
Ah. Ah,
Hata kama ililia, ikikupata utaisikia.
ah, okay. Kwa nini?
Nimejaribu kutafiti sijajua, lakini kiuhalisia hata kumuuliza mwanajeshi akamwambia ukisikia tu
Eh. Umepona.
kimya, hiyo imekupata.
Mm. Okay.
Ile ukisikia mlio pa, akamwambia hamna kitu hapo.
Mm.
Hii imepita chafu hiyo.
Okay. Sawa.
Kwa sasa tukawa tumetoka tumeenda kwa mzee na Kiete na vijana wangu, kufika pale kaingia ndani.
Mm. Mm.
Mama alivyoniona alifurahia, kumbe kuna mtoto wake anafanana naye sana ambaye yuko Uingereza, akajua mtoto amekuja.
Okay. Ah, okay, sawa.
Basi kwenda nyumbani nikakuta mzee anaoshaosha vyombo.
Mm.
Sasa ni kipindi hicho nimeenda na mganga mmoja ambaye alikuwa nimempata Tanga, ambaye alikuwa ni bingwa kupiga ramli.
Mm. Piga ramli.
Ya ramli ni mtu anayeangalia nyakati, anaweza akajua kuna vitabu vingapi hapa.
Okay.
Yaani yeye yuko ile anakuambia hapo kuna vitabu 10, 15 na ikaa hivi hivi.
Ah, okay. Sawa, sawa, sawa.
Sasa akaniambia ile iko kwenye kabati.
Ulimpataje huyo mganga?
Huyo mganga nilimpata baada ya mwenzangu mmoja ambaye niliungana naye.
Mm. Mm.
Kaambia kazi tusifanye hivi hivi tu.
Mm.
Twende kwa mzee.
Mm.
Yeye alikuwa muoga.
Okay.
Sasa mnakumbuka kuna sehemu tulifanya tukio, akalala chini badala ya kusearch watu.
Mm. Akalala chini, kuna maskari walikuja au? Eh.
Yaani kusikia mlio wa bunduki alilala chini.
Ah, bunduki ya maskari.
Ya kwetu sisi wenyewe. Kwa alikuwa ni muoga.
Eh, eh, eh.
Kwa sasa akaniambia kwamba kitu tunaweza tukafight.
Okay.
Kama wewe ni mwanaume unatakiwa ufanye kuishi milele mkoko wewe.
Yeah.
Kwa sasa akasema kuna mzee mmoja hivi ni mtaalamu.
Mm. Mm.
Kwa tukaenda kwake.
Mm.
Lakini akawa ni mganga kupiga ramli.
Okay.
Sasa tumefika pale, ile mganga aliniambia ukifika tu kabati liko sebuleni, kama unaelekea jikoni,
Mm. Mm.
mkono wa kushoto. Asema zipo pesa kama milioni 4, lakini hizi pesa zimetawanyika tawanyika, ila ziko pamoja.
Mm. Okay.
Kufika pale, mzee hela iko wapi?
Mm.
Sina hela.
Bunduki, sasa bunduki iko chumbani.
Mm.
Kwa tukachukua gobore kule na risasi maboksi mawili.
Mm.
Karudi nikafungua drawer.
Mm.
Hamna hela.
Mm.
Sasa kumbe ameweka kwenye bahasha bana.
Okay.
Fikiria milioni 3-4 ameziweka kwenye bahasha, kila bahasha 10,000 10,000. Nafikiri ni mzigo gani ulio hapo?
Ai, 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 ai. Nyingi sana.
Sasa nikajiuliza huyu mzee anafanya kazi posta? Hapana.
Mm.
Nikachukua bahasha moja nikachana, nikakuta 10,000. Nikajua huyu mjinga ameficha hela hapa.
Mm.
Kwa tukusanya zile bahasha, tukachukua na Suzuki ilikuwa hapo nje.
Mm. Okay.
Kwa tulipotoka na ile Suzuki, tukapita dukani.
Mm. Okay.
Mama akajua ni mimi nilikuja nimfanyie surprise, nikachukua gari kwanza afu nije dukani. So akaanza kushangilia.
Ah, alijua ni mwanaye.
Mwanae.
Okay.
Nikatoa bunduki nilipiga risasi juu. Haya, haya.
Mm.
Mama niliona kituko cha mama ni mnene.
Okay.
Ako kilo 140.
Mm.
Ila aliruka mahali ambako nikwambia uruke uruki.
Mm. Aliruka.
Yeah.
Uoga, hofu.
Kwanza aliruka nusu mlango ule wa dukani.
Mm. Okay.
Alafu aliruka fence ndefu mpaka hapo hiyo shelf la pili kutoka juu.
Eh.
Ameruka fence anakimbia na ukunga wa kutosha. Mimi nilijikuta nacheka. Yaani kwenye wizi ila nilijikuta nacheka.
Ehe.
Maana mama ni mkubwa.
Mm.
Kaingia dukani mle tukachukua vinywaji, kachukua vocha.
Mm.
Enzio vocha unakwangua unaweka kwenye simu, ukitaka kumtumia mtu hela unamtumia mtu wa kibanda cha kupiga simu, yeye ndo anampa mtu hela.
Mm. Ah, okay, sawa.
Haukuwa na hii kutumiana sijui.
Kama ya sasa hivi. Yeah.
Tukatoka pale tukafika mahali kuna msumeno, tukakata bunduki kupunguza ukubwa kitako nyuma na huku mbele.
Okay.
Tukaondoka na Suzuki mpaka tulifika kile Moshi.
Mm. Mm.
Fika Moshi tukawa tunakaa maeneo ya Msaranga kwa jamaa mmoja tulikuwa tunaiba naye ambaye mke wake alikuwa ni jaji.
Mm. Okay.
Tukaipaki ile gari pale.
Ndio.
Tukijua ni sehemu salama hata kama ni ya wizi, tena nyumbani kwa jaji enda kwa kukagua gari ya wizi wewe.
Mm. Ni ngumu.
Kwa tukaipaki pale.
Mm.
Ile mzee tumepaki gari pale, yaka anatoka anatembea nayo. Sio kwa sababu julikana ni mume wa jaji.
Okay.
Hakuna anayethubutu kuongea.
Eh.
Kwa tumekaa ile gari, kafika wakati nikawa nataka kwenda kufanya tukio fulani Kiboroloni. Kama unasikia kuna soko la Kiboroloni maarufu sana.
Okay. Nakusikia.
Kuna mzee mmoja alikuwa ananunua bia za jumla, huwa anatoa pesa anapeleka kurudisha afu anachukua bia.
Mm.
Sasa ilikuwa siku ya soko, muda wa saa 4 hivi.
Mm. Okay.
Mimi nilikuwa siogopi kitu. Yaani nikidhamiria kuiba, siachi hela mzee.
Mm. Okay.
Sasa nikamwambia twendeni. Nasema jamani, siku ya soko mama atatushangilia na nazi na miwa, yaani tutapigwa maana yake.
Eh.
Nikamwambia twendeni, mimi naogopa kupigwa. Yaani na bunduki mimi nipigwe.
Mm. Okay.
Fika pale, kaiona mando short chases hiyo kocha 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 katikati ya watu.
Mm.
Nikachoma mbio nikapiga pale kwenye engine mzee.
Mm.
Sasa mimi atatoboa rejeta kwanza.
Eh.
Piga kwenye kioo mzee. Mzee akasimama.
Mm.
Kamshusha nikamuingiza chini ya Land Rover.
Okay.
Si nipige rejeta kwa sitaweza kutembea nayo gari.
Eh. Yeah.
Kamuingiza chini na mke wake.
Okay.
Nikachukua mfuko uliokuwa mbele ya gari. Kumbe hela nyingi ameweka kwenye bonnet, mimi sikujua kule mbele kwenye engine.
Ah, okay, sawa.
Kwa nilikuwa pale kama milioni 1 hivi.
Mm.
Sasa sina gari, kale ka Suzuki kamegoma kuwaka siku hiyo.
Eh.
Kwa ikabidi nipite katikati ya soko, soko zima likahamia kwetu mtumishi. Huyo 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 huyo.
Kelele au nini? Watu hao. Wanaopiga kelele. Mm.
Alafu sasa cha ajabu ukipita kwa mtu, natembea sikimbii.
Mm. Yeah.
Unapita kwa mtu unasikia mwi mwi mwi.
Hivyo hivyo. Mm.
Ukienda kule mwizi. Yaani ukishavuka eneo ndipo atamka kwa nguvu.
Ukishavuka hilo eneo. Eh. Mm.
Nikawa nimevuka barabara nikapita pembeni ya sheli.
Mm.
Na kipindi hicho nafanya tukio, kuna beri imewekwa, kuna watu wameiba sehemu mamilioni ya hela, inasadikika mpaka kwenye container, kwa hiyo askari wako area, hawako mbali.
Okay. Okay, sawa.
Nikavuka kaenda upande wa pili, kuna sehemu inaitwa upande wa Msaranga sasa.
Mm.
Nikavuka sasa, nikakuta kuna fence pale kwenye sheli, nikawa nataka niivuke.
Mm.
Sasa hela sikuwa ni Marlboro, ikashikwa na sengenge.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Sikachana Marlboro.
Eh.
Sasa nimekimbia mpaka kule, mfuko mwepesi. Hela hamna. Watu hawa hapa.
Wanakuja.
Kaangalia hela pale chini.
Mm.
Kasema leo na liwe, nikarudi taratibu. Yaani ukirudi na wenyewe warudi hatua moja moja nyuma, yani
Ah, kwa watu kumbe mnaonana yani hivi.
hawako mbali, yani ni kama wako kwenye hiyo nyumba, kwenye ukuta ule pale.
Eh. Ah, ni usiku mchana?
Saa 4 asubuhi.
Asubuhi. Aha.
Sasa nikawa narudi, watu wakawa wanarudi nyuma.
Mm.
Warudi nyuma. Sikupiga hata risasi.
Okay.
Kaokota hela. Hakuna hata anayerusha jiwe.
Eh.
Kaokota hela, wanaambiana tu Mwarabu huyo.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa hapo kweli Mwarabu.
Eh. Ehe.
Kaokota hela katia kwenye sweta.
Mm.
Yes, wait.
Nilikuwa nimevaa sweta siku hiyo, t-shirt fulani hivi nyeupe.
Okay. Mm.
Ilikuwa imeandikwa Separator.
Mhm.
Kaeka hapa.
Yeah.
Nikaondoka zangu mdogo mdogo, sikimbii.
Yeah.
Sasa jamaa zangu imebidi wakimbie kivyao kwa sababu lile soko kila mtu alidisappear anakojua yeye, kwa nimebaki mwenyewe hapo sasa.
Mm. Okay, sawa.
Nikashuka wakanifuata mpaka huko chini maeneo yaitwa Msaranga.
Mm.
Siku mvua ilikuwa imenyesha sana.
Yeah.
Nikakuta mahali mafuriko yanapita ndiko natakiwa nivuke na siwezi kuvuka hivi hivi.
Okay. Mm.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anavusha watu kwa pesa.
Mm. Mm.
Kaambia we njoo, nimeshika bunduki, kaambia.
Mm.
Kaambia mwizi wewe, acha ujinga siji.
Huyu anakwambia hivyo. Huyu mvushaji. Mhm.
Hiyo katikati ya maji kambeba mtu.
Okay. Ehe.
Nikapiga miguuni tu kwenye maji pale, yani katikati yake hapa hivi.
Eh.
Unajua maji yanaruka eh?
Eh.
Akamtupa mtu kwenye maji. Nakuja mzee.
Eh. Eh.
Akaja.
Mm.